Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya na uzima wa kuweza kufika leo tarehe 9 Kiarabu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuja kutembelea makaburi ya Waislamu ambayo yanasimamiwa na Jumuiya ya Umoja wa Kiislamu BAKWATA mkoa chini ya ofisi yangu Sheikh wa mkoa wa Tabora. Jambo hili ambalo tumefika hapa kuja kuangalia ni zile harakati ambazo vijana wanazifanya kusafisha maeneo ya makaburi, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwamba tuwatembelee makaburi na tuwafanyie dua marehemu wetu, wazee wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Mahala hapa wamelala watu wakubwa miongoni mwa mashekhe wakubwa ambao wamewahi kuhudumu katika mkoa wetu wa Tabora. Kuna Sheikh Mavumbi yuko hapa, kuna Sheikh Ali Mozi yuko hapa, wote mashekhe wa mikoa. Lakini kuna shekhe mkubwa sana ambaye yuko hapa, Sheikh Rashid Haji ambaye alitokea Unguja. Huyu Sheikh Rashid Haji ni shekhe mkubwa kabisa, ni mwanafunzi wa Sheikh Amertaji ambaye alimtoa Unguja kuja Tabora kufundisha ilmu. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelala hapa, na vijana wataonyesha picha zao ziko hapo, wamepiga tarehe ya kuzaliwa mpaka tarehe ya kufa. Na marehemu Sheikh Rashid Haji ndio alikuwa shekhe mkubwa aliwafunza mashekhe wote ilmu katika mkoa wa Tabora. Kwa hiyo usafi ni jambo la wajibu kwa Waislamu, kwa sababu mauti wetu wanapaswa kutembelea mara kwa mara, lakini pia kuombewa dua kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, makaburi ya mashekhe ni hai, wao kwa nafasi zao wanatuombea dua na sisi kadhalika tunawaombea dua. Kwa hiyo tumekuja kuangalia harakati za vijana na kuwapongeza kwa kazi kubwa wanaoifanya. Lengo na dhumuni, makaburi haya ndani yake kuna nyumba zaidi ya 300 ambao walijenga nje ya utaratibu wa kiserikali, lakini baraza chini ya Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Tabora tayari wamekwisha fanya mazungumzo na wenye nyumba hao namna ya kuishi na namna ya kuendeleza majengo yao, lakini na imani mwisho wa siku tutafikia mahala pazuri penye salama na amani. Lengo kuu ni kuzungurushia ukuta maeneo yote makaburi haya ili haki ya Waislamu, haki ya maiti zetu, haki ya makaburi yetu yaweze kupatikana. Kwa hiyo vijana harakati wamezianza za kuinua ukuta, lakini ndani ya makaburi haya palikuwa na msikiti mdogo na nyumba ya kuoshea maiti. Katika historia ya mkoa wa Tabora, hii ni historia ya kwanza inayojiandika kwamba Waislamu wamehamasika mpaka kufikia hatua ya kuona uzio umeanza kujengwa. Katika historia ya mkoa wa Tabora, BAKWATA ya sasa chini ya Sheikh Mavumbi ndiyo imethubutu kufikia hatua hiyo ambayo Waislamu wanajitolea. Zoezi kule limeanza kama ambavyo waandishi mmeona, vijana wanapalilia na tayari liko safi, na zoezi pia hapa linaendelea. Nyuma hapo vijana wanapalilia. Tuna imani baada ya wiki moja mbele ama wiki mbili pote patakuwa safi, makaburi yatapata haki yake na wazee wetu ambao wamelala hapa pia watapata haki yao. Huku nyuma makaburi yalikuwa ni sehemu ya madampo, watu kufanyia machafu, kufanyia ushirikina, lakini pia kutupia na uchafu mbalimbali. Lakini kwa sasa hivi makaburi yamekuwa na haki ile ile ambayo Mtume wetu Muhammad ametuhusia. Nawashukuru Waislamu wa mkoa wa Tabora kwa juhudi zao ambazo wamezifanya kuanzia mwanzo mpaka sasa, lakini nawaomba tena Waislamu wazidi kuwaunga mkono vijana wetu wa Kiislamu mkoa wa Tabora ili kiu ya vijana ifike mahala ambapo vijana wenyewe wamekusudia. Ambao vijana wa Kiislamu wanashughulika nayo. Hapa tulipo pana hekari 52. Ndani ya hekari hizi 52 kuna nyumba zaidi ya 300 ambazo zimejengwa nje ya utaratibu wa serikali. Lakini vijana hatua ambazo wamezichukua kwa amani na utulivu, wamekwisha zungumza na wenye nyumba na tayari utaratibu rasmi umekwisha pangwa juu ya hao wenye nyumba zao. Lakini la pili sasa nitoe agizo kwa mkoa mzima waige umoja wa vijana mkoa wa Tabora ambacho wamekifanya juu ya kusafisha makaburi haya, na wao kadhalika waanze haraka kusafisha makaburi. Katika maeneo haya kuna watu walikuwa wanalima huku nyuma, wanalima na kufanya bustani katika maeneo ya makaburi. Lakini vijana wetu wa Kiislamu chini ya ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Tabora, kwa busara walizokuwa nazo, wameongea Na wahusika wote ambao wanalima ndani ya makaburi na kufanya bustani ndani ya makaburi, tumekubaliana kwamba mwaka huu uwe wa mwanzo na wa mwisho. Kama mtu anataka kulima basi mashamba yako nje ya mji, lakini asilime ndani ya makaburi. Lakini kadhalika wale ambao wamezoea kuwa makaburini ni sehemu ya dampo ya kutupia uchafu, taka mbalimbali, basi kuanzia mwaka huu nadhani iwe ni mwisho na mwanzo, makaburi yabaki safi ili Waislamu waweze kufanya shughuli zingine mbalimbali ambazo zinafaa.